Leo tutajifunza kuhusu attracting God's attention. Nilitakiwa kufundisha kuhusu types of faith, lakini nikasikia Mungu ameweka ujumbe huu ndani yangu kwa nguvu nyingi ya kwamba niweze kuambia kanisa, alafu ndio turudi kwa ile types of faith. Bwana asifiwe. So tunajifunza kuhusu attracting the attention of God. Yaani kuvutia attention ni nini? Niambieni attention ni nini? Ama tuachie tu hapo, niendelee. Attention nini? Eh? Mtazamo. Umakinifu. Yes. Bwana akuwe makini na wewe, si ndio? Barikiwe mtumishi. Haya, haya, haya. Huwa mnasema ati Kiswahili. Bishop hubiri kwa Kiswahili, anamjui Kiswahili. Ambia mtu hata wewe hujui Kiswahili kama bishop. Kiswahili si rahisi. Si ni ukweli? Kiswahili si rahisi, lakini iko sawa, ni lugha yetu, maana saa zingine mambo mengine kama hayo si rahisi. So attracting the attention of God. Yaani wewe unataka Mungu asikie uko wapi. Mungu atafute shimo ambalo uko ndani. Mungu ajue uko wapi. Yaani Mungu akutafute aseme nataka kujua huyo mtu ako wapi. Na tutatumia mfano kutoka kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki ili tuweze kuona kwamba ni mambo gani ambayo mtu wa Mungu umeokoka, labda wewe ni kiongozi, labda wewe ni nani, labda wewe umekaaje, na lakini wewe ni wa Mungu na unataka Mungu awache kushughulikia mambo mengine, awache kukupiga mgongo, apinduke akuangalie. Wakati mwingine unaweza omba na unasikia ni kama Mungu amekupiga mgongo. Unaweza kuwa na matamanio, unaweza hata kufunga, lakini unasikia Mungu amekupiga mgongo. Na kuna mambo ambayo yanasababisha saa zingine Mungu anakosa kusikiliza maombi ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba wakati unaingia katika maombi, wakati unaingia katika mfungo, uweze kuwa una attract God. Hallelujah. You should be in a manner that you can attract God. Unaweza kamata attention ya Mungu na Mungu akaweka akili kwako. Mungu akasema hapana, wacha nisikie ananiambia nini. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona ya kwamba wana wa Israeli walisumbuana na Mungu miaka mingi sana. Na hivyo ndio inatendeka hata saa hii. Unakuta kwamba watu wamekaa na Mungu miaka mingi, lakini hakuna kitu inaitwa manifestation of this God in their lives. Yaani manifestation, huyu Mungu ambaye watu wanaomba, huyu Mungu ambaye watu wanaita, saa zingine hajionyeshi kwa matendo na kwa vitu fulani, kwa matendo yake, kwa mambo yake, hajionyeshi sana katika maisha. Mungu asipojionyesha ndani ya maisha, lazima kuna mambo unatakiwa uchukue, kuna mambo unatakiwa ubadilishe, kuna hatua zingine unatakiwa uchukue. You have to take some other steps that are necessary. Unajua watu hawajawahi kujua. People have never known what happens. Na a clergy of Christians have believed in prophets more than God. Watu wanaamini sana katika manabii kuliko Mungu. Wewe ukiamini sana mimi kuliko kuamini Mungu, utapotea. Unafaa kuniamini kama mwenye unatamani kujua Mungu wangu. Unafaa kuniamini kama mwenye unatamani kuwa na Mungu wangu. Unafaa kuniamini kama mwenye unatamani Mungu wangu aende na wewe. Usiniamini kama mwenye unaona mimi nina replace Mungu. Na watu wengi wa Kristo wengi wamekaa hivyo. Ukishaombewa, nimekuombea, muujiza imetendeka, sasa unakuwa na mimi rohoni kuliko Mungu. Ndio maana unaona saa zingine naweza kukanyaga kidogo, saa zingine naweza hubiri jambo upendi, saa zingine naweza kukukemea, unavunjika kabisa, maana ulijua huyu ndio Mungu wangu. Pungia mkono wako. Kuna mambo ambayo Bwana anatamani akusaidie uweze kujua ya kwamba huyu Mungu anakaaje. The more you listen to his word, the more you grow in him, the more you increase in him. Uongezeke ndani ya Mungu. Na wakati uungu unajaa ndani ya mtu, maisha ya mtu huanza kutransform. Huwezi kutransform kwa kuombewa. Listen to me people.
You cannot transform kwa kuombewa. You will not. Unaweza tu kupata uponyaji wa magonjwa na ubaki maskini. Yes. Unaweza pona kansa na ubaki tu ukibeg all the days of your life. Unaweza pata utajiri, watoto wako waharibike kabisa, waishi. Kwa hivyo kwa kuombewa, shida moja ulio nayo inaweza ondoka, lakini maisha haiwezi kutransform. Ndio maana unaona watu wanaoamini sana kuombewa kuliko kukaa chini wajifunze kwa Kristo, hawa watu wanakuanga wanaitwa prayer items. Prayer items. Sasa unajua nikisema hivyo watu wataanza kuchukia madikoni na pastor. Watu wataanza kuwachukia, wanaanza kusema tukienda kuombea tutakuwa prayer items. Sijakukataza hiyo, kuja uombewe tafadhali. Lakini nataka wakati unaombewa ubadilishwe moyo, ubadilishwe fikra, ubadilishwe. Bwana akutransform. I want transformation in your life. And if there is no Christ, then there is no manifestation of him in your life. Kwa hivyo lazima uelewe. Nataka tuone tabia ya Habakuki. Huyu mtu anaitwa Habakuki. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Habakuki alikuwa mtumishi wa Mungu. Tena Mungu alikuwa anampenda sana. Let us read from Habakkuk. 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 Nataka mtu afungue Habakkuk chapter 1. Kuanzia mstari wa 12, anisomee kwa Kiswahili. Soma kuanzia 12 mpaka 17, mistari mitano.
Andiko anasema kwamba
Hii ni mambo ambayo Habakkuk akiwa kiongozi, akiwa nabii, kuhani, anaongoza watu wana wa Israeli, na sasa maadui wa Israeli wanawapiga. Maadui wameinuka juu ya Israeli, magonjwa imeinuka juu ya Israeli, Wafilisti, Wahiti, Waamori wameinuka juu ya Israeli, wanavuruga Waisraeli, wanaharibu ndoa zao, wanaharibu watoto wao, wanaharibu amani yao, wanaharibu afya zao. Sasa uchungu umeingia ndani wa waumini wa shirika wa mtu anaitwa Habakuki. Sasa uchungu ukamkera Habakuki. Endelea, soma.
Habakuki 1 mstari wa 12.
Naam.
E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele? Hatutakufa. E Bwana, umemwandikia hukumu, nawe e Jabali umemweka imara ili aadhibishwe. Wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu.
Haya, sikia. Sikia vile Mungu anasema. Tunaendelea, usikae mtumishi. Habakuki anamwambia Mungu ya kwamba Mungu, nilikuwa nadhani wewe ni mwenye haki. Rudia 12.
E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele?
Kwani wewe si wa milele? Kwani wewe si Mungu wa kuishi milele? Kwani wewe si you are not an everlasting God? Anauliza Mungu swali. Na anamwambia, mimi nafikiri wewe unakuanga na macho ya kuona maadui wa watu wako wakiwatesa. Habakuki anauliza Mungu maswali, anaambia Mungu malalamiko kuhusu taabu ambazo anaona. Kama vile niko hivi, nione watu wanateseka, washirika waumini wanateseka, wanapitia mateso, nianze kuuliza Mungu, kwani Mungu mbona wewe ni wa milele? Mbona tunateseka na huko? Endelea.
Hatutakufa.
Yes.
E Bwana, umemwandikia hukumu, nawe e Jabali umemweka imara ili aadhibishwe.
Anasema mbona umetia nguvu maadui watutese? Yaani mtu akipigwa na umaskini anasema, Mungu mbona umepea umaskini nguvu ya kuninyang'anya pesa? Mchawi akikuroga unaambia Mungu, Mungu kwa nini umepea mchawi nguvu ya kunitesa? Adui anakutesa kwa plot na hajaokoka na ananawiri kila siku. Mpaka unasema nitafanyaje kweli huyo? Yaani adui anakuroga, anakutesa, anakupiga na ni jirani pale Na wewe unaomba mpaka unaenda kanisani, unasema natuma moto, ninamvunja miguu, ninamrushia ajali huyo mtu, mpaka unasikia kama wewe ndio una Mungu, na huyo mtu anaenda kwa waganga. Alafu wakati umeomba umemaliza, mwezi moja imeisha, unasema nimempa mwezi moja, mtaona chenye kinatendeka. Anakuja na drive gari nyingine na anasema Mungu amenibariki, na anawaambia mnaomba Mungu wenu awasaidie, kaeni kwa hiyo plot na umaskini, na anaondoka anaenda na gari. Alafu unajiuliza kwani kuliendaje? Habakuki akasema mbona Mungu umewatia nguvu ya kuhangaisha? Endelea.
Wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu.
Mbona una macho safi na huoni uovu wa watu?
Wewe usiyeweza kutazama ukaidi.
Wewe ambaye Bwana hauoni ukaidi ya watu, kwa nini hauioni? Tunaomba hauwapigi, tunafanya nini hauoni? Hebu keti. Kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu Habakuki alikuwa amepofuka, haoni, hajui ni kitu gani ambacho anastahili kufanya na haoni njia. Anaona uovu wa hawa maadui za Israeli ikiwa ni mateso kwao. Unajua kuna watu ambao huwa wanaona tu dhambi kama ni kurogwa na jirani. Wewe jirani yangu ana roho mbaya sana, ana wivu sana, ni mbaya sana. Kwa nini? Alikutana na mtoto wangu akampiga. Sasa wewe unaona jirani kwa sababu amekukosea wewe ni muovu, na akitenda kile unataka unaona yeye si muovu, ni mzuri. Habakuki akawa anaona maadui wao wamewatesa, kwa hivyo ni waovu. Anauliza Mungu, kwani hauna macho ya kuona? Haleluya. Ndio soma mtumishi. Soma mpaka 17. Endelea.
Mbona unawaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya?
Na hufanyi kitu.
Hapo mtu muovu ammezapo mtu aliye mwenye haki
Hata mtu muovu ameniroga Bwana, na wewe hufanyi kitu.
kuliko yeye, na kufanya wanadamu kuwa kama samaki wa baharini.
Wametufanya tumekuwa kama samaki. Wanaweka mitego tunaingia ndani. Wanatega watoto wetu na roho ya kuanguka mitihani, kweli wanaanguka. Wanatega wake zetu na roho za uchawi na magonjwa, kweli wanapigwa na magonjwa. Wakati wa kujifungua wanaroga Wakristo, wanaenda wanakufa. Wanaweka mitego kwa wetu sisi ambao tunaomba, wanatega na majali tunazipata. Sasa anasema mbona umewaacha Bwana, wanatuingiza ndani ya neti zao. Huyu ni Habakuki ambaye hajajua ni nini anafaa kufanya. Amekuwa blinded to the purpose of God for the Israelites. The purpose of God for the Israelites had not been understood by Habakkuk. So he is operating in self-righteousness and his own understanding. Yeye anaoperate katika kutaka mambo yaende vile anavyotaka. Hivyo ndivyo ilivyo asili ya Mkristo. Ndio maana unaona attention ya Mungu inakuwa mbali na Mkristo. Soma mstari wa 17.
Je, atawatoa walio katika wavu wake, asiache kuwaua watu wa mataifa daima?
Anauliza hivi, kufika mahali hapa Roho wa Mungu anasaidia Habakuki kuunderstand. Anasema, je, kwani hawa watu hawawezi wakatoka ndani ya hii vifungo? Hawawezi wakatoka ndani ya hizi jela? Hawawezi wakatoka ndani ya hii utumwa? Akajiuliza, akasema hapana, nimelia kutosha, nimelalamika sana. Habakuki akagundua, nipungie mkono wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Habakuki akagundua malalamishi yake haijakomboa Israeli. Akagundua malalamishi yake haijakomboa ndoa. Akagundua malalamishi yake haijakomboa watoto. Akagundua malalamishi yake haijaondoa umaskini, bado imesimama na Mungu anakaa ni kama hajasikia. Habakuki akaamua jambo moja, kwa sababu ilibidi akili ya Habakuki ikafunguka. Unajua Biblia inasema, ukisoma maandiko katika kitabu cha Romans, ukisoma kitabu cha Romans Warumi 12, mtu atanisomea.
Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Sasa Habakuki akili zake hazijafunguka akaelewa Mungu yuko wapi, Mungu ni nani, Mungu anatakaje. Ana operate katika brain yake. Ana operate katika kujua kwake na maarifa yake. Maandiko inasema msifuatishe namna ya dunia hii. Ona English inasema, and be not conformed to this world, but be you transformed by the renewing of your mind. Inasema badilishwa akili, uelewe ni nini unafaa kufanya, ni nini unafaa kukaa, ni vipi unafaa kukaa, ili ya kwamba uweze kumvutia Bwana aje ndani ya hali zako, aje ndani ya wokovu ambao umekuwa mgumu, aje ndani ya majaribu ambayo yamekuwa magumu, aje ndani ya mambo iliyokulemea, maana hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu. Anasema Habakuki kufikia mahali pale akili yake imebadilika. Habakuki amebadilika akili, ameanza kuona. Habakuki ameanza kuona kwamba hapana, hii mambo sitaweza. Habakuki ameanza kugundua ya kwamba hii siwezi. Mstari wa kwanza mlango wa pili inasema nini? Chapter 2 verse 1. Habakuk.
Andiko inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu,
Ameamua. Amesema nitasimama kwa zamu yangu, nitafanya upande wangu. Lakini hii malalamiko nimekataa, nitafanya upande wangu. Endelea.
nitajiweka juu ya mnara,
Nitajiweka juu ya mnara. Sasa alikuwa wapi akilalamika? Mtu anafungiwa katika hali yake ya maisha, hali ya kukataliwa, hali ya ujinga ujinga, anabaki akilalamika tu. Mimi si unajua tu bwana yangu, mimi si unajua tu mke wangu, mimi si unajua tu, mimi si unajua tu. Hiyo maskini si unajua tu, hatukuangi na pesa. Si unajua mtoto wa kwanza hakusoma, huyu wa pili pia hata sijui, kwa sababu si unajua tu bibi yangu, si unajua tu bwana yangu, si unajua tu. Sasa wewe umekuwa tu ni wakujua tu, alafu umejichanganya, umejikoroga koroga ndani ya mashida zako. Habakuki akagundua hiyo kujikoroga koroga ndani ya mashida zake haiondoi hizo shida. Anasema akaamua kuondoka apande juu ya mnara. Kupanda juu ya mnara ni kuangalia juu. Mnara ukijengwa huenda juu. Mnara haiwezi kulala chini hivi. Mnara inakuwa hivi. Habakuki akaamua akasema, nataka niwache mashida zangu, nifute kwa akili yangu, nisimame kwa Yesu nimwangalie yeye.
nitaangalia ili nione atakaloniambia,
Nitasimama juu ya mnara, juu ya imani, na niangalie Yesu, nisikie anasemaje kuhusu hali hii. Alipoamua akafanya hivyo, akawacha kuangalia shida za Waisraeli, akawacha kuangalia shida za nyumba yake, akawacha kuangalia magonjwa yanayomsumbua, akaamua kumwangalia Yesu. Akamwambia Yesu, ni wewe ninataka, niambie nifanye nini. Anasema nitamwangalia Mungu nione vile atakavyoniambia.
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Na unasikia? Nimelalamika sana. Na kwa hivyo kwa habari ya kulalamika kwangu na hii kulalamika kwangu hakujaleta majibu, nataka nijue nitamjibu Mungu aje. Nitajibu aje? Nimelalamika sana juu ya ndoa, nimelalamika sana juu ya biashara, nimelalamika sana juu ya watoto wangu, nimelalamika sana juu ya umasikini. Sasa ninaona kwamba nitasimama kwa imani, niangalie Bwana, nione ataniambia nini kuhusu mambo yangu. Jambo la pili, Tasema nini kuhusu kulalamika kwangu, maana nimekosea. Kwa ufupi, Habakuki anatubu toba ya kweli ya kwamba Bwana, nimelalamika sana juu yako. Habakuki is becoming repentant. He's telling God, I have complained for so long. I have murmured for so long. Now I want to listen to you. I want to hear from you. Now when he listened to God, he heard from God indeed. Hebu soma. Amesema, nataka nijue nitaambiwa nini kuhusu kulalamika kwangu. Maana yeye mwenyewe akili ilipofunguka aligundua malalamishi yake ndio ilizuia maombi ya Israeli. Malalamiko yako inaenda kufanya hali yako ikuwe ngumu zaidi. Kuna watu ambao akiamka huwa anaona tu shida. Wewe ukiamka unaonanga shida. Ukiamka, ukilala jioni unawaza, ai, hii mwezi nitateseka, hii mwezi. Hatuna kazi, hatuna nini, hii mwezi nitateseka. Hiyo umeshajiambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Aki mimi nimeteseka. Nataka tu nijipange vile nitalea. Nataka tu nijipange vile nitasomesha. Nataka tu nijipange vile nitafanya hii. Mambo yanaweza kukusumbua, yakakuzingira, yakakuentangle mpaka wewe ukiamka unafikiria tu, nitafanyaje hii, nitafanyaje hii, nitatoshelezaje hii, nitafanyaje hii. Halafu kwa hali hiyo mambo hayo unayoyasumbukia huwa yanakuwa magumu, kwa sababu shetani anapenda kuchukua attention yako kupitia kwa shida zako, na sio eti anaondoa hizo shida na akupi maarifa ya kuondoa kile anafanya, anajaribu kukuonyesha ukubwa wa shida yako. Na ndio maana Habakuki alipoteseka sana, akaona ukubwa wa maadui zake, hawakuondoka. Don't waste your time thinking about poverty. Kuna watu hapa ambao wanafikiria juu ya umaskini, wanafikiria juu ya, sikatai uko nayo tayari, lakini whatsoever man thinketh so is, whatsoever man thinketh so is. Kile unachofikiria hicho ndicho wewe. Ukifikiria umasikini, wewe ni maskini. Ukifikiria magonjwa, wewe ni mgonjwa. Ukifikiria dhambi, wewe ni mwenye dhambi. Ukifikiria mbinguni, wewe ni mbinguni. Wewe ni righteous. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha sijui ni Ecclesiastes, ndio mhubiri, ya kwamba ndoto huja baada ya mawazo mengi ya mchana. When you think too much about something during the day, so does it happen in the dream. Inakuja. Inakuambia umefikiria sana kunihusu, halafu inaonekana. Ikishaonekana sasa inaanza kumanifest. Ukiamka asubuhi inaanza kumanifest. Hujaiona mtu anasema ati Bishop, niliota jirani yangu alikuja akanifanyia hii, akanifanyia hii, akanifanyia hii, akakata mtoto wangu, akakimbia, nikamfuata na panga, nikaanguka, akanishinda, akakimbia, lakini akawacha mtoto wangu akiwa mahututi. Niliota. Alafu unamuuliza, haya niambie, huyu jirani mnaishi aje? Anasema huwa hanisalimii. Sasa mimi najiulizanga hanisalimii kwa nini? Ni mawazo iko ndani yako. Inatuma shetani aenda amfanye akuroge. Atakuroga kweli. Kweli atakuroga, lakini ni wewe ulianza. Hatua ya kwanza ni wewe. Yeye alikupita hakukuona, akakosa kusalimia, wewe ukajajazia hanisalimii kwa sababu ni mchawi. Shetani akamwambia, umeshaambiwa wewe ni mchawi, tafadhali anza kazi. Umepewa, umeajiriwa, umeandikwa. Pungia mkono wako. Mateso mengi na vifungo vingi vilikuwa vimezaliwa Israeli kutokana na ujinga yao, kutokana na fikra zao na malalamiko yao, wakaona ukuu wa maadui zao. Mambo ikakuwa ngumu. The more you think about your predicaments, the more you perish in them. The more you multiply them. Ukifikiria sana kuhusu mashida na mambo yanayokuzingira, hayo ndio yatakumaliza. Bwana asifiwe. I refuse to think about my problems.
Sasa mimi nikiwa na jambo ninahitaji pesa, nauliza mami, mami uko na pesa? Ananiambia sina. Nafikiria kama hakuna labda ninaweza fulani kuuliza fulani anipe. Alo, uko nayo? Sina. Ah, sawa. Tusonge mbele. Hiyo nimewachia hapo, nimesonga. Nasema kwamba kama Mungu hajanipea na hajapea mwenye anaweza kunipa, basi Mungu amependa hii hali iwe hivi, mwenyewe aisote ama anionyeshe bila kumkubwa. Na hiyo nafuta, nasonga mbele. Sifikiri hilo jambo tena. Naona vile lina succeed. Let me tell you, listen to me. I have learned from God that there is no permanent problem. Nimejifunza kwa Mungu, you can. Hiyo huwezi kunichallenge. Hata ukiniambia mama yangu alikuwa anaomba akaomba mpaka akakufa na miaka 90 akiwa na shida, huyo ni mama yako. Mimi sijui vile alikuwa anaomba. Kiniambia baba yangu aliomba akaomba mpaka akakufa na shida, huyo ni baba yako, wewe achana naye, si wewe. Mama yako si wewe, baba yako si wewe. Come on. Babu yangu alikuwa anaomba, alikuwa pastor. Kwanza alikuwa akienda kanisani haraka anatembea tu hivi. Anaenda tu. Wacha, huyo ni baba yako, alienda hivyo, si wewe. Sema si mimi. Lazima moyo wako ukombolewe, maana shughuli nyingi za kila siku hufanya watu wanamsahau Mungu. Wakishamsahau Mungu, shida zinaongezeka, wanamsahau Mungu zaidi, mwishowe wanamalizia jehanamu. And I'm telling you, kama akili huwezi toka kwa mashida zako mingi, utaingia jehanamu mapema sana. Mapema sana, kabla hujakata roho, utakuwa umeshaingia jehanamu mapema, very early. Because you call it, you see it, you meditate upon it. Habakuki akasema, nitasimama kwa mnara, na akatubu, na akatoa akili kwa mashida, na akasema ninataka kujua Mungu wangu anasema nini. Hebu tusikie kama Mungu alimjibu. Vile alivyoamua, Mungu alifanya nini? Sasa ameamua kuachana na mashida, ameturn kwa Mungu. Wewe angalia hii malalamishi yote. Angalia kuanzia Habakuki chapter 1, Habakuki chapter 1. Kuanzia chapter 1 verse 1, inaanzia verse 1. Mashida na malalamiko zote na mashida zote, wanateseka wakilalamika tu, imekuja mashida hizo vitabu zote hizo verses zote mpaka 17. Na wakati ameamua kumrudia Mungu na kumwangalia, ni mstari tu mmoja peke yake ameamua, mstari wa pili amejibiwa. Soma. Soma.
Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu. Ukimwangalia Bwana hujibu. Anaweza jibu kwa kukuambia tafadhali ondoka kwa hii njia, simama kwa hii. Anaweza jibu kwa kuambia wacha hii dhambi. Anaweza jibu kwa kukuambia wacha hii biashara ufanye hii. Anaweza jibu kwa kuambia sasa anza kufanya mambo fulani. Anaweza jibu kwa kukuambia sasa niangalie mimi nikupe wokovu wa ukweli. Lakini Bwana atajibu. Yes.
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Anamwambia andika njozi. Biblia yangu inasema vision. Mi njozi hiyo mimi sijaisikia, sijui ni kitu gani. Lakini Biblia yangu inasema vision. Vision ni maono, si ndio? Eti akamwambia write down your vision. Andika chini kile umeona. Ulipokuja kwa mnara, ukasimama juu ya mnara, ukaangalia juu, ni nini ulichoona? Andika hicho chini. Wanaokimbia wakimbie nayo, wenye nia ya kubarikiwa waipokee wabarikiwe, wenye nia ya kuokoka waipokee waokoke, wenye nia ya kupata ndoa waichukue wapate ndoa. Lakini aliwaambia kile umeona ukiwa kwenye mnara, ukiwa umeangalia juu, andika hicho chini. Go ahead.
Bwana akanijibu akasema,
Ndio Mungu anajibu Habakuki alipoamua kuturn to God.
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Yes. Uifanye iwe wazi. Fanya watu wajue ni kitu gani wanahitaji kufanya. What do they need to do? Lakini hawa Israeli labda walikuwa tofauti, si kama watu wa Reini. Unajua watu wa Reini hawa, ukisema ukweli mingi sana na kuihama na kuwasumbua, wanakukasirikia. Wanasema bishop aliniona, bishop alinisema, bishop alinikanyaga, deacon alinifanya.
Kwanza huyo pastor, kwanza huyo kiongozi fulani, kwanza huyo chairlady, kwanza huyo fulani alinikanyaga, alinifanya. Kwa sababu Habakuki ameambiwa andika chini na uhakikishe umeandika kwa alama ya kuonekana. Unajua kitambo mahubiri ilikuwa inawekwa kwa tablet, haikuwa inawekwa vile sisi tunasoma hivi. Yaani hii ya kuongea haikuwa, ilikuwa inawekwa kwa tablet, wewe mwenyewe usome. Hii ni tablet, inawekwa hivi wewe mwenyewe usome. So ni sisi tunawasaidia nyinyi, tunawafafanulia, lakini hatukuambia tuwafafanulie, ilikuwa ni wewe mwenyewe ujisomee kwa tablet. Ilitolewa kwa tablet ikawekwa hapa. Anasema andika chini kwa lugha ya kueleweka na uandike letters kubwa, wanaosoma wasome na waelewe na wakimbie nayo. Hiyo ndio itawaokoa. Endelea.
Ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Aisome kwa haraka kama maji, ikuwe readable. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua shida inayokusumbua na maombi yako unaomba saa nyingine unaona ni kama Mungu anajibu leo na kesho haitendeki. Mungu anakuahidi nitafanya na kesho afanye, ni kwa sababu akili yako hujaiandika chini kile unataka, hujaiandika chini vision ya Mungu. You have never been concerned about the vision of God for you. Hebu nikuulize, ni nani amewahi kutamani ama kuomba kwa bidii akajisumbua kama mwezi mzima akitamani kujua what is the purpose of God for his or her living? Inua mkono. Ukataka kujua Mungu, mimi uliniumba kwa nini? Inua mkono nione. Haujui Mungu alikuumba kwa nini? Hapo ndio Habakuki alitolewa. Hapo ndio Habakuki alifanya nini? Alitolewa. Alikuwa kama wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kuanzia leo ninataka kujua Mungu aliniumba kwa nini.
Kuanzia leo nataka kujua Mungu alini.
Hiyo ndio imezuia mambo yako yote. Hiyo ndio maana tunaombea mambo haitendeki. Hiyo ndio maana Mungu anaahidi afanye. Hujawahi jua Mungu alikuita kufanya nini. Hujawahi jua uliumbwa kwa purpose gani. So Habakuki akaambiwa andika chini maono kile uliona. Hao watu waliumbwa kumwabudu Bwana, kumpenda Bwana. Wakati wa shida wamwabudu juu, wakati wa mateso wakuwe kwa imani, yani kwenye mnara waangalie Yesu. Shida zao zote wazipeane kwa Yesu. Badala ya kulalamika wamwambie Yesu, badala ya kulialia wamwambie Yesu, badala ya kupigana vita wamwambie Yesu, badala ya kukaa kwa magonjwa wamwambie Yesu, badala ya kupiga watoto wao na kulalamikia maadui zao wamwambie Yesu.
Amen. Yes.
Ilikuwa ni wamwambie Yesu. Wakisimama kwenye mnara waangalie juu. Habakuki anaambiwa kile umeona andika chini, ya kwamba ninataka watu waniambie, wawache kulalamika, wanipe shida zao, wawache kulalamika, wanipe watoto wao, wawache kulalamika, wanipe kazi zao, wawache kulalamika, wanipe afya zao.
Amen. Amen.
Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya mwanzo ya Bwana. That was the original purpose of God. Ilibidi Habakuki abadilishwe akili. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu akili inabadilika hapa. Ukiishi tu ukisema mimi chenye nataka tu ni mke, mimi chenye nataka tu ni pesa, mimi chenye nataka tu ni hii. Acha nikwambie, you are going to pray for a little longer. Badilisha akili. Change your mind. Change your brain. Mungu akitaka kupa, unajua pesa haiendi mbinguni. Pesa haitoki mbinguni. Pesa iko hapa. Imeundwa Central Bank of Kenya. Nani ameangalia pesa akaona iko na jina na sura ya Mungu? Inakuanga na kichwa ya nani? God. Angels, malaika. Iko na picha ya nani? Eh? Iko picha ya nani kwa pesa? Eh? Wanyama, ingine? Mwanadamu. Kwanza wacha wanyama. Si zote ziko na wanyama. Zote ziko na kichwa ya mtu. Ya president wa nchi hii. Yaani unaambiwa hii vitu imeumbwa hapa. So wakati unaomba Mungu akupe, hapana tarajia afungue mbingu alete. Mungu hawezi toa pesa mbinguni yenye iko na kichwa ya rais wa nchi hii. Hapana, hakuna Central Bank mbinguni.
Nipungie mkono wako. Ambia mtu wewe acha ujinga yako. Huwezi shinda ukiambia Mungu leta pesa kutoka mbinguni and you cannot do anything. Ambia Bwana nipatie akili, give me power and knowledge to make money. Give me power and knowledge to make money. Bwana ambia Mungu nipe pesa, leta pesa. Sasa wewe unafikiri kweli hata vile niko hivi hata nitiririke mafuta aje? Niishi tu hapa nikiomba mwaka moja, nikiomba tu hapa ni mpaka nisiwahi kula ati Mungu alete pesa. Kweli inaweza tokea hapa? Ikitokea hapo naitoroka. Nataka mtu aguzwe achukue pesa yake kwa banka aniletee. Akuja akitembea aniletee pesa iko na vichwa ya Kenyatta. Hiyo ndio nitakubali ni pesa. Lakini pesa iko na kichwa ya God na Holy Spirit, hiyo si pesa. Hiyo siwezi kubali. Hebu nikuulize, nikikuletea noti yenye iko na kichwa ya Mungu na hapo kando iko na Holy Spirit, hapa kando iko na Bible, utafanyia nini? Eh? Utanunua nayo nini? Hakuna. Ukitaka kujua ni pesa, uhakikishe ni ya dunia, si ya mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, if you need money, if you need money, please transform your brain kama Habakuki, focus on Christ, he will give you an avenue. Anasema watu wachukue wakimbie nayo. Please hakikisha ya kwamba wakati uko kwa safari ya kwenda mbinguni, kuwe na transformation in your life. If there's no transformation in your life, then it means you are not on the journey to heaven. Lazima kuwe na transformation. Kuwe na transformation. There have to be transformation. There have to be transformation. There have to be a difference. There have to be a change. Na kama mabadiliko hakuna, inamaanisha you are praying foolishly. You are praying without understanding. Bwana asifiwe. If you pray without understanding, hapana lipuka tunakuanza Mungu nataka pesa, wachilia anga ya pesa. Ukimaliza unaenda shakataba, shakalaba. Nenda unasoma Bible shakalaba. Ribabosh. Halafu unalala unajifunika, unataka kuona penye pesa itatokea. Unasema riba ba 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 ba. Rima ma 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 ma. Oh, rima ma ma ma. Naona pesa, naona pesa. Tingiza simu, naona pesa. Oh, watu wanaona Mungu na wewe unaona pesa. Pesa, pesa usiione kwa roho. Pesa, endea pesa. Hello, ambia mtu wewe endea pesa. Do something. Na ufukuze shetani. Bwana asifiwe. Because the church has been tuned to a wrong doctrine. Ya kwamba omba tu pesa itoke mbinguni. Ati wewe unakaa kwa nyumba yako unadharau bwana yako, lakini unasema nataka niombe tu mpaka change. Nani anafaa kuchange kwa hii ndoa? Wewe umeokoka na upikii bwana yako na unasema nataka niombe mpaka change. Wewe omba, lakini mwenye atachangiwa ni wewe. In your prayer it is you that will be transformed, not your husband. Wewe hujaiona saa zingine tunahubiri injili namna hii na unakuta dada ameokoka amejazwa na roho, anaongea kwa lugha za mbinguni na anaongea kabisa na amejazwa na roho. Lakini huyu dada bwana yake anavuta bangi tena sana. Lakini tukikaa kwa kesi namna hiyo ukimsikiliza unasikia mama anasema, ai, huyu bishop hata kama huyu mwanaume ni mvuta bangi na huyu dada amejazwa na roho, huyu dada ndiye hajabadilishwa, huyu bwana ako sawa. Namuuliza, mami unasemaje? Wewe unajua anavuta bangi, na hii bangi yake maji na ako sawa. Lakini dada amefunga anaomba. You don't need to pray, unafaa kubadilishwa akili. Ujue bwana yangu nini namsumbua? Simchemshii maji ya kuoga, anza akili kuambia chemsha maji, shida imeisha. Not all things are coming because you need to pray. Some you only need to transform the brain. Kama Habakuki, simama juu ya mnara, Umwambie Yesu, nisaidie, nipatie maarifa ndani ya hii biashara, nipe maarifa ndani ya hii ndoa, nipe maarifa ndani ya hii afya, nipe maarifa ndani ya wokovu wangu, vile nitaifanyishia kazi, nipe maarifa ndani ya uongozi, mimi ni kiongozi wa kazi yako, nipe hekima na maarifa nikuelewe. When you pray with the understanding, things start working instantly. Kama kuna kitu utransform instantly ni transformation of the brain. Jaribu uwe na stress siku moja, stress nyingi, alafu mpaka unasikia kichwa inauma. Nani amewahi kuwa na stress ile yenye inafanya kichwa inauma? Unasikia kichwa inauma ti ti, unasikia inaumia tu hapa ti ti. Ukijiangalia vizuri unagundua ni stress. Nani amewahi kuwa hivyo? Sasa ukiwa umeona hivyo na siku moja uko na stress kama hiyo, jaribu ujiambie, sasa nawaza juu ya nini? Rent kwani yangu? Na aya, alafu ujiambie, na kwani wakifunga nyumba nini itanifanyikia? Nitakufa. Nitakufa. Utakufa kweli? Tuseme nyumba imekuja imefungwa kufuli. Utakufa. Nani amaifungiwa nyumba? Inua mkono. Mimi nimefungiwa. Nani amefungiwa? Inua mkono. Umaifungiwa rent? Inua. Did you die? Are you dead? So unashikwa na stress kwa sababu watafunga kesho. You think you will die? Kama walifunga mwaka na huku kufa, mbona wakati huu kufe? Wacha kuwa kama Habakuku wa zamani. Transform your brain and get back to faith in Jesus' name. You didn't die. Mimi ukiniambia unanipeleka jela, sasa jela ni wapi? Sasa jela ni si jela, sinaenda jela, alafu nafungwa namaliza, na maliza kifungo narudi kwangu. Kwani shida wapi? Who told you people die in jail? Who told you? Ati polisi wamekuja, hey, watakushika, unatetemeka. Unaingia chini ya kitanda. Who told you that you will die? Wakati wameshikwa wamefungwa jela miaka 20 wametoka na wako nyumbani. President wa South Africa, he became president after being jailed for 27 years. Na akakuwa president, akakomboa South Africa. Please stand on the tower of faith. Toa akili yako kwa mashida zako mingi. The more you think about them, hata uombe. Na pia atakwambia tu, unajua ninaona rika kaka kaka. Naona jirani ndiye anakuroga. Rika kaka kaka. Na wewe unaanza, na vile tunasalimiana vizuri. Kumbe unaniwazia vibaya. Oh, wewe ndio una akili. Next nabii anakuambia, hii alitoa ng'ombe, hii mpaka utoe ng'ombe. Na wewe unaanza, bwana yangu, unajua tusipotoa ng'ombe tutakufa. Bibi anakuambia ng'ombe yangu stoi. Huyu mwanaume hata hana wokovu, hebu omba change. Wewe ndio una wokovu. Na hizo ndimi zako, na hiyo maombi yako, na hiyo mfungo yako, wewe ndio una wokovu. You need Jesus. You don't need a prophet. Ambia mtu Yesu akukomboe kwa jina la Yesu. Natangaza Yesu akukomboe. May the Lord deliver your mind. May the Lord deliver your thinking. May the Lord deliver your thoughts. You need to know what is right and get delivered by the power of the hand of God. Praise Jesus. Biblia inasema na wote waliomwamini walipewa uwezo kufanyika kuwa wana. Those who believed, they knew the truth. They knew that Jesus has power to make us his own children. They knew the truth. Akili ikamwambia, come on, nateseka kwa nini? Jesus, make me your son. Na anawachange immediately. Wakakataa kuwa wateja wa manabii. We have many people who are customers of the prophets here. Sasa hiyo umenyamaza hapa na kesho umepiga hesabu ya kwenda kwa waombaji. Alafu unasema mimi naheshimu watumishi wa Mungu, bora penye nimemuona tu hapo ndio naenda. Nani alikuambia ni watumishi wa Mungu? You need Jesus. Unaweza heshimu watumishi wa Mungu na huna Yesu, hakuna mahali utaenda. Believe Jesus. Naomba usimame kwa miguu yako mwambie Bwana, please God transform my brain today. I want to start attracting your attention to me.